Hatimaye tena basi kumekucha, wapenzi na wadau wa Homeboys Family Next Level burudani, ikiwa ni sehemu ya 69 ndani ya picha safi kabisa, mashine bomba kutoka nchini Filipino.
Kita pa sa akin pagkatapos.
Na vile vile basi na kutambulisha kwamba hii ndio CD yetu ya mwisho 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 kabisa, tukiwa tunakwenda kufungasha final katika picha yetu safi kabisa hii. Tutaweza kujiandaa na kujipanga vizuri kuja kupokea season nyingine mpya kutoka kwa DJ Shizo. Basi ukiwa unahitimisha hii utafika hapo kwa mkali ambaye wanamuita Hamis King ama King Media. Basi uliza season mpya kabisa Kifilipino kutoka kwa DJ Shizo, bila wasiwasi utaweza kuipata. Sitakwambia inaitwaje wala kidogo sitoweza kuadvertise kwa sasa kutokana kina macho kumchuzi shingo kubwabwa wanakuwa wanarukia vitu. Sasa hii tunakwenda kibubububu. Kwa basi ukishamaliza hii fika tu kwa Miss King, uliza kazi mpya DJ Shizo, hakuna shaka kabisa. Ama unaweza ukanipigia namba simu 0752671467 ama 0677850535 kwa maelezo zaidi. Basi twende sambamba katika sehemu yetu nzuri zaidi ya 69. Leo binti baada tu ya kufanikisha zoezi zima la kumstili bwana dada ambaye wanamuita Amanda. Haya, alikuwa anaingia mtu mzima hapa wanamuita Tony ama Gray.
Jessie yan.
Paborito mo ba yun?
Walikuwa wanajaribu kumliwaza namna gani ya kuweza kumuondoa mtoto katika installation nzima mawazo. Haya, baada ya muda wanaweza kutoka naye, lakini kipindi hicho mzimu wa Amanda ulikuwepo pembeni, inaonekana umejaa hasira. Ghafla kaingia katika ile bwana, pigiza chini. Wanashangaa kitu kimedondoka kwa sababu gani? Nani kakisukuma? Wote walibaki wanashangana.
Hangin lang yun.
Anasema ina maana uligusa kitu wakati tunatoka. Binti akashindwa hata kujibu Aloisa. Hajajibu kitu.
Rebecca, hindi mo dapat pamukha sa kapatid mo ang ginawa ni Vicky pagpapakamatay. Hindi mo siya dapat
Tunarudishwa nyumbani kwao na kijana ambaye wanamuita Bigo. Binti anaitwa Rebecca.
Dahil kay Rigo.
Mama anauliza, hivi ni kitu gani ambacho kinachoweza kuendelea kwa Vicky? Rebecca
Ano ba, Mama? Eh kung baliktarin kaya natin ang kwento. Paano kung si Rigo ang nagtangkang magpakamatay dahil kay Eloisa? Hindi ka kaya magalit kay Eloisa? Hindi ba
anasema naweza nikasema mama, wewe ndio umekuwa chanzo cha matatizo yote.
dapat
Wewe umekuwa siku zote wa kuweza kumshawishi kaka aweze kubaki na Aloisa.
sa
Aloisa si mwanamke aliyekuwa dhabiti kwa kaka. Tazama sasa, leo hii tumepata habari ya kwamba amemkana mbele ya watu na akidai kwamba hamtaki. Ndio faida zako hizo. Binti Vicky yuko kwa ajili yake. Binti wa watu mpaka anataka kujiua kwa sababu ya kaka. Sasa jamaa kati huyo alikuwa bado yupo hapo hospitali, na kituo cha polisi, akijaribu kupewa information nzima. Yupo kwa Inspector David A. Africas.
Paano nangyari yun?
Mga bala nakuha sa bangkay, mga bala ng baril ni Ariel naka-issue sa kanya.
Anasema hizo ni detail ambazo zinahusiana na swala zima la mzee mkubwa bwana Tony ama Gray. Inadhihirisha wazi kabisa huyu atakuwa ni chanzo cha tatizo na atakuwa anafahamu kwa nini haya mambo yanatokea.
Hi, Ma.
Hey mama.
Ma, sa tingin niyo ba maganda to?
Anasema mama ni zawadi.
Naman to? Para kanino naman?
Ndio bomba sana hii.
Po sana kay Vicky. Magustuhan niyo kaya yan?
Oo naman, napakaganda anak. Eh ano naman ang okasyon at bigla mo naisipan bigyan si Vicky ng ganito?
Alam niyo kasi, Ma,
Anasema mama, hii kitu ilikuwa inafaa kuweza kuingia kwa mkwe wangu.
nangyari sa kanya. Kaya ako naisipan kong bigyan sana siya niyan. At naisip ko rin ma na meron din naman kami pinagsamahan eh. Kaya ayoko siya mapahamak na dahil.
Anasema mama, unajua najitahidi sana kuzuia moyo wangu usifikirie jambo la kuhusu mapenzi, lakini ukweli ni kwamba lazima nikwambie tu, nashindwa kabisa kulificha hili jambo moja kwa moja.
Recover.
Kaligayahan niyo magkapatid. Kaya kung alam ko naman tama ang ginagawa niyo magkapatid,
Anasema wewe kijana wangu, sasa wewe ni mtu mkubwa, ni lazima uweze kusikiliza hisia zako zinasemaje, ni lazima usikubali kujikatia tamaa.
hindi.
Hindi.
Jamaa anampenda sana mama yake na pia anamthamini pia, kwa sababu mama amekuwa ni mtu wa kumweza kumsikiliza.
Ni Jessie?
Hindi ko po alam, kasama ni Attorney Ariel.
Lakini wakati huo binti Zona, jamaa anakuja kwa makasi yake ya ajabu, lakini ghafla analetewa tena, anafikishiwa ujumbe mwingine.
Baka sila sumama kay Ariel.
Sir, bakit po? May problema po ba?
Oo. Dahil si Ariel ang killer.
Oo.
Basi jamii ikabidi kukamata simu. Inaonekana Tresia hayupo, inaonekana kabisa Lois aliondoka na Tresia na wapo nyumbani kwa kijana Tony. Ikabidi apigiwe simu.
Hello, Gabi?
Hello Gabi.
Isa.
Hello Isa.
Naputol.
Anasema network inasumbua.
Tita Eloisa.
Eti mamdogo Aloisa nini?
Pero naputol.
Anasema naona network inasumbua. Jamaa inaonekana credit zimemwishia, lakini binti kwa anadai kwamba ni mtandao, ikabidi apige simu.
Busy naman.
Anasema mtandao unasumbua kweli. Ikabidi achane hilo swala. Katulia, binti anazidi kupiga pale bisi bila wasiwasi. Mtoto wa kike ambaye wanamuita Tresia. Mama basi aliingia chumbani. Binti anaonekana ni mgonjwa sana, binti Viki, na kinachosababisha ugue ni mapenzi. Tena inadhihirisha kabisa amekata damu, yaani ameukata mshipa wake mmoja mkono ambao ni mshipa mkubwa unaweza kusupply damu. Sasa ameweza kuukata, lengo na dhumuni kuweza kujiua. Mama alishangaa sana hicho kitendo. Ile kufunua pale, hasa mbona hamna kitu chochote hapa jamani?
Sugat ito.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Mama aligundua ni game la Viki pamoja na mtoto wake Rebecca. Kipindi hicho sasa Zona alikuwa anazungumza na katumbage wake huyu jamaa.
Si ni Ariel.
Anasema najisikia amani kinyama, unapoosha vyombo nafikiria ungekuwa unaosha kwangu.
Alam ko na...
Hebu acha ujinga.
Naku!
Ongelea masuala ya kipuuzi wakati unajua ni kwamba hapa ndani hapa pamechafuka.
Pero alam mo, ano naman si Mama Amanda sa isang banda naman.
Ah, mambo ya usu. Manda kama kashafariki kidogo, inaumiza, lakini mimi naona tutengeneze njia zingine jamani. Piga mabusu. We! Pumbavu.
Manya ka talaga, no?
Unaona kichumchum mimi ndani yako? Unakataa kitu gani kunikataa handsome kama mimi? Handsome wewe.
Aray ko.
Wakati huo binti alikuwa ametulia sana kwa Gray au kijana Tony. Wanazidi kuvuta hewa nzuri kabisa. Lakini baada ya muda simu iliweza kuingia tena, ama simu yake ilipigiwa.
Hello, Gabi.
Hello Gabi.
Makinig ka sa akin mabuti.
Alois uko wapi? Nataka kujua.
Bakit?
Dahil si Ariel ang killer.
Tafadhali Tracy uko wapi? Maswali ni mengi. Jamaa akatoa analeta vinywaji. Binti anapewa taarifa kidogo. Jamaa binti Alois alimtazama vizuri sana Gray au Tony.
Sa akin ni Colonel kay Dr.
Ikabidi apewe ukweli.
Ruiz at
Ambia tafadhali Alois, najua utakuwa kwa Tony. Tony ni mtu mbaya sana. Si mtu wa kukaa naye karibu.
Eloisa, daw ang pumatay kay Almira.
Aloisa, hakikisha unaondoka.
Papahala
Hakuna aliyehusika juu ya kifo cha Lumira, ni huyo huyo Tony.
Oo.
Ikabidi apotezee mada. Sasa basi nadhani nitakuchukulia zawadi, nitakuletea.
Bahala dyan.
niyo ako.
Anasema ndio.
Sige.
Ah, basi yaache, yaache. Kakata simu. Anasema nani?
May problema ba?
Kuna tatizo? Binti hakujibu. Lakini tayari taharuki kidogo inaingia kwa sababu imedhihirisha kuna mambo magumu sana kaambiwa. Sasa mama anaangalia huyu binti Viki.
Kaya dito si Rebecca.
Ana mama mpuuzi nini? Mbona hata hana jeraha lolote la kusema kwamba damu inamtoka, inamtoka wapi?
Eloisa, sino kausap mo? Bakit parang...
Anasema kama vile umechanganyikiwa, lakini sijui kwa nini.
Ano lang yon yung tungkol sa insurance nung nasunog naming bahay.
Anasema ni issue fulani tu ambayo nimekwisha kupenyezewa hapa kidogo, imejaribu kunihamisha katika situation fulani, lakini ni salama tu, sababu Gabi ananiambia kwamba amechelewa kurudi nyumbani na amemkumbuka mwanae.
Ni Gabi.
See?
Basi anasema nadhani jisikie upo nyumbani, si ndio Tracy?
Maganda ba yung panak?
Sasa binti hajui chochote, maskini Mungu, mtoto mdogo Tracy. Lakini binti kashaambiwa swaga fulani ama neno fulani, sasa kidogo mashaka shakwisha kuingia.
Ano ba namang klaseng tanong yan, ma?
Anasema ndio kile ambacho nilichoweza kukiona mama.
Rebecca, ano ang totoo?
Rebecca na mama sasa mnanichezea mchezo.
Intindihan. Pwede ba diretsahin niyo na lang ako?
Hindi totoo nagpakamatay si Vicky, hindi ba?
Mbona Viki katika mkono wake hakuna jeraha lolote?
And where did you get that stupid idea from?
Anasema hii ni idea, yani hili ni wazo ambalo nilitoa mimi.
Kita ko at oh, Vicky.
We mpumbavu nini? Yaani mtu amsingiziana na umwa kumbe ni mzima wa afya.
Paano niyo naman nakita yon? Tiniktikan niyo si Vicky?
Anasema ni kwa sababu Vicky anadhihirisha ukweli wa kubaki katika familia yetu, anampenda kaka.
Yung nagsisinungaling yung tao.
Ako ang katotohanan.
Kwa hiyo naona jambo la muhimu ni kuweza kujiigizia kama naumwa.
This is absurd. Nakakahiya sa tao na pinag-iisipan na...
Anasema mapenzi ni kama kamchezo kachafu.
Usapan dahil ka sa buhay.
Unasemaje mpuzi mkubwa? Kwa hiyo ndo uweze kudanganya familia? Eh? Sasa binti akaona hapana. Wakati akiendelea kupotezea pale, hasira zinazidi kumjaa.
Apple juice?
Aloisa na yeye waga sio mstamilifu. Yes, akatazama pale katika meza, anamcheki kwa jicho moja inaitwa utanijua baada ya muda mfupi. Bonge ya jicho mzee, achane jicho kodokodo.
Bakit? Di ba kanina sabi mo gusto mo ng apple juice?
Nasema mbona uongee chochote kile basi Aloisa, nini tatizo? Ambaye jisikie tu fresh and jisikie tu vizuri ndugu yangu
Eh, bakit niya ka?
Tony, niko vizuri. Basi unywe kinywaji, matunda na kila kitu hiki hapa kwa ajili yako. Binti kapoteza kabisa mwelekeo, jamaa anashangaa ni kwa nini. Nataka kugusa kisu hivi. Binti kakamata kisu. Kashapenyezewa data kwamba hii ngoma haifai, ni mang'ang'a wa kutosha. Ni ngwalungwalu, ni dubwana asiyefaa. Kamata moja beto pale. Maranja cross. Aha. Nam. Kisanga.
Rebecca, bakit di ka makasagot? Dahil kasabwat ka talaga ni Vicky, ano?
Rebecca, mbona unafanya masuala ya kipuzi makubwa pamoja na Vicky? Maana yako nini?
Ma, kasabwat ako.
Mama
Dahil ayoko mapunta si Rigo sa baliw na Eloisa na yon.
anasema yote tumeyafanya kwa sababu ya kutaka kuhabisha mahusiano ya kimapenzi kwa kaka na Arosha. Kamziba kwanza panche pale. Kamzabua kibanzi.
Magalit kay Ate Becca.
Anasema eti mama usiweze kumwadhibu Rebecca.
Walang yamo, Vicky.
Ina maana gani Vicky kuweza kutengeneza game la uongo?
Ito?
Kwa nini?
Sorry, Tita Alice.
Anasema samahani mama kwa kufanya hivi.
Mahal na mahal ko si Rigo.
Hii yote ni kwa sababu tu
Malaman ko may mahal na siyang iba.
mimi nahangaika.
Para makuha ng sympathy niya.
Mama kweli nampenda mwanao.
Bakit na, Vicky?
Sasa Vicky, ndio mpaka sababu yote uweze kuigiza kwamba unaumwa.
Pag ginawa to kay Hindi mo siya dapat niloko na malaman to ni Rigo.
Ina maana gani hiyo? Eh?
Tita, please, wag magagalit sa akin si Rigo.
Anasema tafadhali mama, usije kumwambia Bigo ya kwamba tulikuwa tunamuigizia kwamba mimi siumwi.
Makaawa po ko sa inyo.
Usifanye hivyo mama.
But you lose my trust.
Akasema tafadhali tena sitoweza kukuamini.
Buhay siya magigilty.
Kutokana na maigizo yako ya kipuuzi yasiyokuwa na thamani, sitokuamini chochote kile wewe. Game linakuwa ni games. Toilet bandage tuangalie vizuri. Haya.
Lola.
Ay,
Sasa leo jamaa anakuja tena mkala ambaye wanamuita Johnny Johnny. Anakuja kukutana na bibi yake ambaye wanamuita Dodri. Anasema jamani, hey, sasa hivi nawaka.
opisina?
Aisee.
Sandali.
Masayang masaya ako.
Hakika nimegundua
Dahil natupad na rin ang
katika dunia kila moja na wakati wake.
tipa
Nikikumbuka maisha tuliyoishi, maisha kufanya kazi.
ang tuktok na
Leo hii unavaa unavyotaka, pendeza kwa wakati wako.
huwag magpakumbaba.
Basi mimi furaha kubwa ndani ya moyo wangu, naamini kabisa Mungu hamtupi mja wake.
Ako kayo, malaki na talaga ipinagbago ko. Hindi na ako yung Junjun na inuutos.
Anasema natumaini kwamba leo bibi utabaki hapa nyumbani, alafu mimi nitatoka kidogo.
Utos ang gusto.
Sina?
Sige.
Anasema niache peke yangu? Nasema ndio. Basi
Alam mo dapat sa iyo.
mimi niseme kitu kimoja,
Magpapasalamat ka sa Diyos, pala.
na kuombea kwa Mungu maisha yote yaweze kuwa mema, yakondee vizuri, yanyoke bila kupinda kama njia za shortcut, uweze kufaulu kila kitu.
Dapat ba talaga sa Diyos ako magpasalamat?
Anasema nafasi ya kwanza kutengeneza kuishi maisha yenye usalama nisha kuisha kuikamilisha, lakini sasa jambo ni moja tu.
Papa.
Ingat ha?
Ingat, Lola, ha?
Ingat!
Jambo gani tena?
Sige po.
Ingat!
Takwambia. Basi jamaa anaweza kuondoka. Bibi leo yupo nyumbani kwa mjukuu wake, kwa mkali John John. Bibi ashika kiuno anaweka bonge ya 4.
Ano bang nangyayari sa'yo?
Sasa huku kumekucha.
Hihiwain ko lang yung prutas.
Jamaa anasema umekuaje tena sasa Loisa?
Kay Dr. Ruiz at kay Elmer!
Anasema nishaambiwa wewe ni mhalifu mkubwa.
Pumatay sa kanila, pinatay mo sila para patahimik!
Gabili kaniambia muda sio mrefu katoka polisi kule kapewa taarifa zako zote. Details zote zinahusiana na wewe. Wewe ni muuaji.
Natin to.
Akasema umechanganyikiwa Loisa.
Jesse,
Hivi mbele ya mtoto Tracy unamwaminisha kitu gani kuhusu mimi?
huwag pumatay sa kanila.
Mimi nawezaje kufanya mambo makubwa kama hayo?
Pinagkatiwalaan kita!
Huwezi kujitetea jambo lolote, ukweli wote nishakwisha kuambiwa na Gabili.
Kriminal ka!
Wewe ni muuaji.
Eloisa, hindi totoo yan.
Aloisa, tafadhali weka kisu chako chini. Mimi sio muuaji.
At huwag na huwag mo akong...
Niamini ninachokuambia, ni waongo tu watu hao.
Baril mo!
Anasema huwezi kunidanganya.
Ay kay Dr. Ruiz at kay Elmer!
Taarifa zimedhihirisha kabisa wewe ndio kila kitu katika jambo hili.
Sabihin mo sa akin na malinis ang konsensya mo!
Gabili kanipigia simu kaniambia. Sasa Tracy hajui chochote, jamani, jawa na hasira kinyama. Aha. Wakati sasa mzee mkubwa inabidi kuondoka faster faster kwenda kwa Andrew, no, kwa kijana ambaye wanamuita Tony, kwenda kumsaidia binti kumuondoa kula asije akapata tatizo. Aha. Wanamuita Gabili ama Gabrieli.
Eloisa, makinig ka sa akin. Matagal nang nawawala ang baril ko.
Anasema Lois, acha utani wako.
Ninakaw nito sa akin.
Mimi nawezaje kufanya jambo kubwa kama hilo?
Eloisa, kaya imposible.
Ni mangapi ambayo nimeweza kukusaidia?
Akala mo maloloko mo pa ako?
Anasema usinidanganye chochote kile.
Dati na pa!
Wewe wewe ni muuaji, nishakwisha kuambiwa kila kitu. Usijitetee. Jamaa ikabidi kujikongoja kunyanyuka pale.
Eloisa, hindi ako mamamatay tao.
Aloisa, tazama nyuso zangu. Tazama uso wako, uso wangu kiujumla. Hapo angalia macho yangu.
Huwag kang lalapit.
Anasema kama usije ukapiga hatua yako moja kusonga mbele nilipo, usinisogelee.
Hanggat hindi ako ang totoong kriminal.
Eti mimi ndo muhusika wa jina hii? Eh?
Palabasin mo kami, Ariel!
Anasema utake usitake, usinisogelee, na wewe ndiye muuaji mkubwa. Binti kumbuka na jihami kwa sababu yupo nyumbani kwa kijana ambaye wanamuita Tony.
Hello? Mukhang nasa peligro sina Eloisa at Jesse.
Anasema Mungu wangu, sintamkuta Lois na Tracy akiwa salama.
Kang lumapit, Ariel!
Jamaa anazidi kumsogelea.
Kami, palabasin mo lang kami!
Usiniguse nakwambia. Anasema tafadhali Loisa. Loisa, toa kisu. Kata kidogo na deki. Binti sio mzembe, kamuwasha kidogo, inaitwa chale kisu. Afu katembea na ukali. Aha. Kamwonyesha ladha thabiti kabisa maumivu. Aloisa. Yeyo. Noma sana. Hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 69 katika picha yetu safi kabisa wanaita La Vendetta, yani kisasi cha mzimu. Na mitamboni ni sauti ya DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Lakini sasa nikukaribishe sambamba zaidi katika sehemu ya 70, tukiwa tunazidi kusonga mbele na kuzidi kujinafasi kwa mkali wanamuita Miss King ama King Media, kanapatikana mitaa Glenard Koma. Lakini kama nilivyokwisha kukutonya, tukiwa tunamaliza season hii hapa ndani ya wiki hii, hebu nenda sokoni katafute mashine mpya kutoka upande wa DJ Shizo pasina mashaka kutoka nchini Filipino. Tukiwa tunazidi kusonga mbele hapo hapo kwa Miss King na picha mpya kabisa ambayo inaitwa Last Mission. Lakini pia tunaachia mashine nyingine inaitwa Maigani. Hii utaipata kwa mkali wanamuita Msomali World Movie, sambamba kabisa na sauti ya Ima the Boy the Prince Boy kutoka Tamil Nadu. Ni mambo ya HH Fasi Advance, tunazidi kubinya na kulimoti kama kawa. Bye bye.